Naitwa Elifuraha Laltaika au Dr. Elifuraha Laltaika, ni mhadhiri wa sheria Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira nchini Tanzania, lakini pia ni mtaalam wa jukwaa huru la haki za jamii za asili, United Nations Permanent Forum on Indigenous Issues. Na tuko hapa nchini Kenya kwa ajili ya mkutano ambao unaangalia haki za watu wa asili katika nyanja ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu. Uhifadhi kwa sasa hivi wa misitu, wa vyanzo vya maji, wa wanyamapori unaangalia jinsi ambavyo watu hawataumia katika kutekeleza mambo hayo. Kwa hiyo mkutano huu unaangalia, je, wana haki gani watu hawa ambao wanaishi kwenye sehemu yenye utajiri huo, lakini pia haki zao ziendelee kulindwa. Uhifadhi wa wanyamapori wa misitu katika Afrika ulitokana na chanzo cha namna hiyo kule Marekani, ambapo Wamarekani walivyoanzisha hifadhi zao kama Yellowstone, walidhani binadamu lazima aondolewe. Wanaita kwa kimombo exclusionary conservation model au fortress conservation, ambapo mwananchi anaonekana aondolewe kwa kuwa ni tatizo. Sasa tatizo hilo limekuwa limeongezeka na tunaona malalamiko yanakuwa mengi sana, ambapo jamii hizi za dunia nzima zinalalamika kwamba uhifadhi umekuwa ni tatizo kwao. Hapana, nadhani ni kinyume chake kwamba wanyamapori na vyanzo vya maji na misitu iliyobaki yote imebaki kwenye ardhi za watu wa asili, tunaita biodiversity hotspots, na hiyo inaonyesha ukweli kwamba watu hawa wanaishi maisha ambayo ni rafiki sana na uhifadhi. Kwa hiyo nadhani swali lako ni kwamba ni kinyume, kwamba kwa kweli watu hawa kutokana na namna yao ya kuishi au livelihoods inaendana sawa kabisa na matakwa ya uhifadhi, lakini hatutambui hilo wala hatujaribu kuwa reward au kuwapa motisha kutokana na wao kutusaidia kutunza bioanuwai, wanyamapori na hata vyanzo vya maji.
Kuna hizi sera.
Nadhani kuna ufa mkubwa kutokana na namna ambavyo hizi sera zilikubaliwa kwa mara ya kwanza, kwamba sisi tulianza mazungumzo katika meza ya kudhani kwamba wanajamii ndio tatizo. Kwa sasa hivi mkutano huu pamoja na jitihada zingine ni kujaribu kwa kweli kurekebisha zile kasoro, hususan namna ambavyo tumeanza majadiliano yetu, ili tuone kwamba kwa kweli tunaweza tukakaa na wananchi tukajaribu kutumia rasilimali zao na pia kuwapa motisha ili uhifadhi ufanywe kwa namna ambayo ni jumuishi. Labda kwanza nisisitize kwanza kwamba mkutano huu sio wa Afrika, ni mkutano wa dunia nzima. Kwa hiyo tunavyozungumza hapa tatizo tunaliona ni la kidunia. Kwa hiyo wala hatutakuwa tunatenda haki tukisema Afrika inafanya vizuri au inafanya vibaya ukilinganisha na nchi zingine, kwa kuwa hili ni tatizo la kidunia na kwamba linahitaji mikakati ya kidunia. Lakini nadhani kikubwa ni kuwajadiliana na kuona kwa kweli kwamba tukidhania kwamba jamii ni tatizo tunakosea. Ni vizuri zaidi tukaangalia kwamba wanajamii wana majibu sahihi, wanaweza wakatusaidia kutupa mbinu za kupambana na uharibifu wa mazingira ili tuokoe bioanuwai au biodiversity, ili tuokoe vyanzo vya maji na pia wanyamapori na misitu.